Yes bwana, hapa juzi katika tamasha la Wasafi Festival palikuwapo na mgogoro ama sintofahamu, mvutano wa maneno baina ya mkongwe Sir Nature, Juma Nature and of course Kiroboto, watu wanamfahamu kwa jina hilo pia. Mara baada ya kuonekana kucomment katika moja kati ya comment ya shabiki ambaye aliuliza kwamba kwa nini hatujakuona Mtwara na tulikuona katika mabango kwamba wewe na timu yako nzima mtakuwepo kule Mtwara katika Wasafi Festival 2023, na Kiroboto mwenyewe Juma Nature akasema kwamba yeye hawezi kufanya show kwa 500,000 kwa sababu ameona hizo ni dharau kwa level aliyokuwa nayo na vitu kama hizo. Mara baada ya comment hiyo ya Juma Nature, maneno yakawa ni mengi sana. Watu wakaanza kusema kwamba Diamond anadharau na nini na nini, wengine wakawa wanasema bwana Juma Nature labda kuna mtu ambaye ndiye amehusika kumshawishi ama kuongea vitu kama vile, lakini mwanzo tayari alikuwa wamekubaliana kufanya show hiyo na wakina Chege na watu wengine wote wameweza kuthibitisha vitu kama hivyo. Na Wasafi wenyewe wamesema kwamba walitoa kama milioni 10 kwa kundi zima na wala si 500,000, na yeye mwenyewe hakuweza kutokea katika show hiyo. Kwa kila mmoja akawa ameongea kwake, lakini bwana mtu mzima Harmonize mara baada ya kuona sekeseke la kama lile akaona na yeye aingilie kati juu ya swala hilo kuhusiana na msanii Juma Nature kuonekana kama vile watu wanamdisrespect, kuonekana kama vile watu wanamdharau mara baada ya kutoa comment kama hiyo na kusema kwamba yuko pamoja na yeye na anawaheshimu sana wasanii wakubwa, hasa wasanii wakongwe ambao wao kama wasanii ambao wanatamba kwa sasa walikuwa wakiwaangalia wao kama kioo cha jamii na vitu kama hizo, na akasema Juma Nature yeye yuko tayari kwa ajili ya kumwandalia tamasha, na yeye aweze kupiga hela na ataweza kuandaa tamasha ambalo linahusiana na mambo ya Konde Gang na vitu kama hivyo, kwa kuwaita wasanii mbalimbali kama ilivyokuwa Wasafi Festival, ilivyokuwa Fiesta na matamasha mengine. Na amesema Juma Nature atakuwepo na atalipwa hela ambayo anastahili. So limekuwa ni moja kati ya shangwe kubwa mara baada ya mashabiki kuweza kusikia hii, na mimi nikaona si mbaya kuja kushare na wewe, alafu uniambie una kipi cha kuzungumza hapa, yapi ni mawazo yako kuhusiana na hiki mara baada ya Harmonize kuonesha love ya moja kwa moja kwa Sir Nature, Juma Nature, na kutaka kumfanyia kitu kikubwa cha design hii mara baada ya kuona legendary huyo design kama watu wanamuignore fulani hivi mara baada ya kuonekana na yeye kutoa malalamiko yake kwamba imekuwa ni kama dharau, yani hawezi kufanya show ya 500,000. Drop your comment kwenye comment section kisha uniambie nini ama yapi mawazo yako kuhusiana na hiki ambacho nimeamua kukusogezea leo muda wangu, lakini pia nikukumbushe tu kwa ambaye bado hujasubscribe, wakati wako ni sasa. Bonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata habari ya matukio yote kemkem kutoka Bongo. Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana, tukutane tena muda na wakati mwingine.